Aka Patrick, sio?
Yeah.
Okay, hivi tuendelee kukuita Patrick au tuendelee kuita Othman?
Ah, yote yote ni sawa.
Huwa linakukata la Patrick.
Lipi? Hapana, liko sawa, mi nalipenda.
You deserve it, right?
Yeah, kabisa.
Long time unajificha ficha sana mzee wangu.
Ah, nahisi ndio maisha yangu mimi, sio mtu wa kuonekana onekana sana, labda kwenye vitu vinavyotakiwa nionekane.
Okay.
Yeah.
Sasa wewe ni moja kati ya mastaa ambao waigizaji ambao sasa hivi tunaweza kusema skendo kama unazikataa hivi.
Yeah.
What's the plan ambacho pia kusababisha kwamba sasa hivi bana, mimi mambo ya maskendo skendo sio nimetokea sehemu mara kwa mara kwenye event tofauti tofauti, sikuone kivile kama ilivyokuwa mara ya kwanza. Ni vile ambavyo pia hawakuinvite kwenye hizo events ama ni bana, standard yangu ni hivi na hivi.
Yeah. Ah, sababu za kutokuonekana labda ni mbili. Ya kwanza ni ubizi wa kazi, cha pili ni priority tu zimebadilika. Kuonekana imekuwa tena sio kipaumbele changu kwenye ma event si nini. Nashukuru sana naalikwa vizuri, lakini sasa sometimes ndio unakuwa busy, lakini sometimes pia nisiwe muongo, kuna shughuli unaona anyways hii naona kama ngoja tu nikaushe.
Thank you so much. Na sisi tunashukuru kwa mheshimiwa.
Yeah.
Unaogopa nini sana sana?
Tunaomba sasa tunakwenda kukaribia kwenye chakula.
Ah, sina nachokiogopa. Yeah, sina nachokiogopa. Ni vile tu unakuwa sometimes hata mimi naweza nikakualika lakini usifeel kuja.
Sijui nani kachukua meza Sara kwa sababu ya kwenda chakula cha jioni.
Afu nisije.
Watumishi wako hapa wakina Alan, tafadhali naomba mtuombee chakula hichi kwa sababu ya kupata baraka ya chakula.
Au sometimes sasa, ila mara nyingi zaidi ndio sababu yangu ya kwanza ni ubizi. Yeah, na shoot sana siku hizi.
Sawa, that's nice. Career yako ya uigizaji sasa hivi sio kivile, si ndio?
Tulokaa wote tunaomba tusimame kwa sababu tunaenda kula sasa. Karibu kiongozi.
Nakumbuka last time tuli launch movie yetu pale Mlimani City.
Yeah.
Hapa katikati ikawa kimya.
Ah, ilikuwa kimya kwa sababu ilikuwa naandaa msimu wa pili, lakini pia nilikuwa kuna movie nataka nifanye, nataka nibase sana kwenye movies.
Asante kwa chakula.
Yes, kwa nilikuwa nafanya fanya na kusanya kusanya.
Asante kwa
Yeah.
Okay. Sasa hivi movies zinalipa, si ndio?
Ah, zilipi ila
Nakuuliza hivi kwa sababu gani?
Tunawapa muda sana.
Nimeona baadhi ya upcoming, I mean waigizaji wengi wanaokuja sasa hivi, wengi ukiangalia karakta zao wamebezi sana kwenye comedy na sio waigizaji ambao unaweza ukachambua moja, mbili, tatu, sio kama ambavyo pia tuko tumezoea waigizaji wanakuwa wengi, lakini pia comedian sasa hivi ndio wamekuwa wengi zaidi.
Yesu bado Kwa karibuni jamani, ni muda wa chakula, na kwa sababu sisi wenyewe tunapiga story na yule ambaye anahisi tumbo lake lijakaa vizuri. Naona kamati hapa haipo sasa hivi. Sehemu ya chakula ni ile pale, tunaona kuna mabuffet mazuri, tunaweza kusimama moja moja tukachukua sahani tule kujigaragaza.
Ah, nadhani ni wakati tu. Ni wakati tu na inabidi tukubali.
Kama hatuna njaa basi tunashukuru tumeshiba, kinaweza kikarudi tu, tuko vizuri.
Ni wakati wao. Kwa hiyo lazima tutawaona sana.
Okay.
Lakini wote tupo kwenye industry moja.
Tusimame twendeni tukale jamani.
Hata comedians pia ni waigizaji.
Kama mtaki chakula semeni.
Yeah, ila tumegawana tu, wao wanafanya serious, wao wanafanya comedy, lakini wote ni waigizaji.
Muda wa chakula wanaona aibu.
Yeah.
Sawa, I think kama siku 3 zilizopita, kama sio siku 3 basi kama wiki moja, ulikuwa kwenye shughuli ya ndugu yako Kiredio, si ndio?
Thank you so much.
Yeah.
Zari, chakula.
Na mpenzi wake V. Lakini pia leo tulikuwa kwenye shughuli ya ndugu yako Best King akiwa na mpenzi wake ambaye pia anavyointroduce leo ajenda ya mtoto wake, si ndio?
Leila hivyo chakula jamani. Ukiwa na shughuli yako mcheki Leila kama hivi ipendeze.
Patrick ama Othman, umekuwa sio mtu ambaye pia mara nyingi ukiexpose na wewe mahusiano yako kwenye mitandao
Sawa.
Yeah.
na hatujawahi kuweka official kwamba jamani guys, huyu ni ndio shemeji yenu.
Lakini pia sisi tunaona hapa mwenyetushika mnyama mkali wa hatari,
Yeah.
Kwa nini hii imekuwa hivi?
Master Wakili, niko na DJ Midu JR Wakili Katikui.
Ah, ndio hivyo nasema tu ni priority.
Ukituhitaji katika hafla yako yoyote, unaweza kumcheki Best King ili aweze kukupatia mawasiliano yetu na mahusiano yetu ya ndani ya biashara ya utangazaji kwa undani sana.
Ni priority kwa Kiswahili nasemaje? Ni kipaumbele, right? Yeah, sio kipaumbele changu kuweka mahusiano yangu hivyo. Nadhani nikioa ndio itakuwa public.
Jamani, twendeni tukale chakula.
Okay.
Osha toka umekuja leo umebadilika sana.
Lakini for now, yes, mwanamke ninaye, na ananipenda, nampenda, tuko vizuri.
Kwenda kuchukua chakula leo unakuwa wa mwisho.
Hapendi mitandao au wewe tu hutaki kumexpose?
Jose Cocktail Karafuu Suit.
Tumekutana wote sio watu wa hivyo. Yeah, sio watu wa kuexpose vitu vyetu vya private, kwa sababu kimsingi mahusiano ni ya watu wawili.
Tuko na watu wa cocktail nzuri kabisa, tunaendelea kuenjoy nao. Asanteni kwa cocktail safi sana.
Mkishaamua kuyaleta mbele mnakuwa mna sababu ya msingi kama hii, umenipata?
Maria, basi picha
Sasa sisi hatujapata bado sababu ya msingi ya kuonyesha kwamba oya sisi tuko hapa. You know, yeah.
Kuna changamoto yoyote labda pengine ulishakutana nayo ukasema bana mimi bana, let me chill, sitaki kabisa ku expose mahusiano yangu kwenye mitandao, labda pengine nyuma uliwahi kukutana na challenge namna hiyo?
wanaosusia chakula sio vizuri. Mrembo jeans Jimmy, muda wa chakula jamani,
Ah, sijawahi kukutana nao. Ni maamuzi yangu tu toka mwanzo, toka naanza kukua, toka nimekuja kwenye utimamu wa, nasema utimamu wa utu uzima kwamba na mahusiano, sijawahi kufikiria kwamba watu wamuone mwanamke wangu na vitu kama hivyo.
muda jamani, Leila.
Najaribu kuseparate maisha yangu binafsi na kazi. Kitu ambacho napenda watu wakione zaidi kutoka kwangu ni kazi. Nikileta mambo mengine unashangaa watu wanaweza wakabezi huko kuliko hata kwenye kazi.
Kwa hiyo na mimi napenda sana watu waone kazi. Yeah.
Tutarajie ndoa lini sasa? Kwa sababu hii imekuwa ni wimbo wa taifa. Najua tutakuwa tumekutana na hili swali mara nyingi, lakini pia tunaoga sometimes tunasikiaga mama anaulizwa hata kwenye interview, bwana Othman anaoa lini na nini?
Yeah.
Tutarajie ndoa lini?
Mwakani inshallah.
Mwakani inshallah. Okay. Taratibu zimeshaanza, ushajitana kujitambulisha kwao.
Mwakani inshallah. Taratibu ndo zinaanza sasa.
Eh. Eh.
Leo linaanza. Mimi lazima nioe.
Eh.
Yeah.
Mwanamke wako ni mwanamke wa namna gani?
Mcha Mungu, mrembo sana,
Mm.
mtulivu.
Okay.
Yeah.
Na ni mwanamke ambaye ulikuwa unatamani kuwa naye kwenye mahusiano?
Nilikuwa?
Ni mwanamke ambaye ana zile tabia ambazo wewe binafsi ulikuwa unatamani uwe na mwanamke mwenye tabia hizo.
Yeah. Ndio hivyo.
Kitu gani cha kipekee ambacho anacho na wanawake wengine hawana?
Nadhani kila mwanamke ana namna yake. Siwezi kusema wengine hawana, lakini ana akili sana. Ana akili sana na ana roho nzuri sana. Ukiachilia mbali urembo wake, the way anavyoni attract, mtulivu, ana akili sana afu roho yake safi pia.
Sasa hivi Othman una watoto wangapi sasa?
Kama sita hivi.
6. Na kila mmoja na mama yake.
Kama kawaida. Hamna bwana. No, bado sija na mtoto bado.
Eh? Ah, hujabahatika kupata mtoto hata mmoja.
Sasa hivi bado.
Mm.
Yeah.
Na uliwahi kubahatika labda mwanamke ulikuwa naye labda alishika ujauzito wako bahati mbaya?
Bahati mbaya?
Eh.
Kwa nini bahati mbaya?
Ah, no, kwa maana zinatokea labda kwenye moja na mbili. Sisi vijana sometimes vitu kama vinatokea.
Well, nishakuwa na mwanamke akapata ujauzito, alafu tukagombana, alafu kuja ukaa sawa, akawa tena sio mjamzito.
Mm. Sijakuelewa umesema?
Alikuwa mjamzito, tukagombana. Tulirudiana vizuri, akawa tena sio mjamzito. Kwa hiyo kile kipindi ambacho tulikwazana, kuna vitu vilitokea kwa upande wake, nahisi hasira na nini, ile mimba haikuwepo tena.
Ah, bahati mbaya mimba iliharibika.
Sasa sijajua kama iliharibika au iliharibiwa. Lakini tuhakikishe tu tunakuwa sawa na wenza wetu, kwa sababu kwenye wakati wa ugomvi lolote linaweza likatokea. Yeah.
Ni bahati mbaya ilitokea ama?
Nadhani bahati mbaya.
Okay.
Ulipokeaje ulivyoona kwamba hana tena ujauzito?
Kwa masikitiko makubwa sana nilisikitika.
Mbona kama vile jambo la utani eh?
Ah, sio utani.
Ni vitu ambavyo ni serious.
Serious kabisa.
Sawa. Hatujamuona ndugu yetu kitambo sana. Hanifa.
Oh, Hanifa. Hanifa nilimwona, niliona ameenda South Africa, sijui kama karudi. Yeah, niliona kama ameenda South Africa, sijui kama karudi.
Amehamia South Africa?
Ah, ameenda.
Ah, okay.
Niliona kaenda, sijajua kama karudi.
Ah, okay.
Yeah.
Nice. Na still mnawasiliana, si ndio?
Hapa nyewe nimetoka kuongea naye ila sijamuuliza hilo swali.
Okay. Sawa. Thank you so much.
Nashukuru sana.
Haya.
Da, umetisha.